Naam, waligani mtazamaji wa Super TV, tayari Frank na timu nzima ya mashabiki wa Young Africans wametia timu hapa Tanga, na leo asubuhi kabisa wako kwenye mchezo inayong'aa na inayopulizwa hapo chini, inayopigwa pigwa chini, unaiona ni bendera ya Young Africans. Ni dhahiri shahiri kwamba leo wanaenda kukamilisha tu ni ratiba ili tu wacheze, yani fainali ichezwe tu, ila tayari mshindi anajulikana ni nani. Frank ndugu yangu, katika mechi ambazo nakuona unatabasamu unajiamini sana, basi ni Azam. Ipi siri ya mafanikio ndugu yangu?
Mtazamaji wa Super TV, naitwa Frenki mwanachama wa Yanga na ni mdau wa michezo kwa ujumla, haijalishi Yanga, timu ya taifa, na kuna mechi pia za Azam mimi huwa nazifuatilia, maanake kwamba inaonyesha thamani yangu ni ipi. Of course nikiangalia mechi za Azam za hivi karibuni, kuna mechi ya mwisho ametulisha Matango Pori. Mimi nikiwa kama mshabiki mkongwe wa muda mrefu, yani Matango Pori kupata kiki kuelekea mechi ya fainali. Kupata kiki kuelekea mechi ya fainali. Aya, umeifunga timu gani? Umeifunga timu ambayo inashuka daraja. Mimi niwasifie Azam kwa kutuonyesha ule ubora wao. Na sisi leo kuna rekodi ambayo tunataka tuiweke hapa uwanja wa Mkwakwani, kwa sababu hii inakuwa ni rekodi kubwa sana. Timu ya Azam na Yanga Afrika wakicheza Mkwakwani Tanga inakuwa haijawahi kutokea, si ndio hivyo? Haijawahi kutokea. Maana yake kwamba Yanga kwa mambo kama haya huwa anakuwa ni wa kwanza sana kufanya jambo kama hili, kuchukua kombe tofauti na mamlaka husika. Yaani kwa mfano Taifa, Chamanzi, leo tuko mkoani huku tunachukua kombe tena. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga ambao wanaisikiliza Super TV sasa hivi, wajiandae vizuri sana kuipokea Yanga yao ikiwa na kombe, na lile gari ujue halijaondoka. Sawa? Tutakuwa na parade nyingine ya kuchukua kombe kwa basi lile kulipeleka mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa sababu gani? Uwezo tunao, nia tunayo na nguvu pia tunayo. Kwa sababu gani? Msimu wa mwaka jana kombe hili tulichukulia Arusha tukimfunga Coast. Coast kwao ni wapi? Ni hapa. Maana bado kuna kile kitu ambacho tunacho kwamba tunacheza na Coast hapa. Tunacheza na Coast. Mechi yetu na Coast ilikuwaje? Ilikuwa ni ngumu, lakini Yanga alitumia umri wake akaifunga Coast. Alitumia uwezo wake akaifunga Coast. Azam ni mtoto mdogo sana. Azam kazaliwa mwaka 1900 na 2013. 2013. Maana yake kwamba ukikompea mwaka 1935 nimemzidi Azam miaka 87. Hebu niambie mimi nimekuzidi miaka 87. Lazima ukikutana mimi unipe shikamo yangu. Azam, naomba popote ulipo nipe shikamo yangu. Nipe shikamo yangu, nipe shikamo yangu, nipe maua yangu. Maua utakayonipa mimi, maua utakayonipa mimi. Kwanza maua ya kuwa bingwa wa nchi hii kwanza, mara ya pili mfululizo. Maua utakayonipa mimi, maua ya kwamba mimi klabu ya kwanza kutoka mwaka 1993, klabu ya kwanza Tanzania kushiriki fainali ya mashindano ya CAF. Unipe maua yangu Azam FC. Tangia miaka hiyo klabu ya kwanza Tanzania kumtoa mfungaji bora wa mashindano ya CAF. Unipe maua yangu klabu ya sasa hivi mwaka wa pili mchezaji wetu Mayele msimu uliopita aliishia magoli 16. Manake ameendeleza wimbi lake la kufunga, sasa hivi ana magoli 17. Manake kwamba alikoishia ndo ameanzia pale pale na sasa hivi amevunja ile rekodi yake. Mimi nisemee kama sitozungumza hata watoto nawaona hawa watoto hawa watazungumza hawa. Huyu mwanangu anaitwa Chibu. Chibu, hebu wapigie Mayele kwanza hawa, wapigie Mayele kwanza. Twende kwenye Mayele. Mayele, twende. Tena. Tetema Mayele. Tetema.
Huyo ni kijana wako damu.
Mimi ni kijana wangu damu. Eh bana, mimi nisipozungumza mimi, hata hawa watoto watazungumza, kwa sababu mtoto kama huyu kama sasa hivi anashuhudia Yanga ikifika fainali ya mashindano ya CAF. Mtoto kama huyu anashuhudia Yanga ije kucheza fainali hapa ya FA hapa. Mimi niseme ni jambo gani ambalo tumebakiza? Hakuna jambo ambalo tumelibakiza. Mimi niseme tu kwamba Azam kitakachowasaidia leo ni kuhususa huu mchezo kabla hujachezwa, ili wasiaibike Azam FC.
Yaani wasicheze.
Wasicheze tu ili wasiaibike. Kinachowapa nguvu zaidi ni kuwa na ile sabuni. Unajua sabuni? Sabuni, kuna mchezaji mmoja anaitwa Sabuni kwenye timu yao. Ana rekodi ya kuifunga Yanga. Sasa wewe kama una rekodi ya kuifunga Yanga, kila tukikutana unaifunga Yanga, lakini sisi tunapata ushindi. Hiyo ni rekodi? Hiyo si rekodi. Tufanye 4-1 na wewe umefunga 4-1. Nani kachukua kombe? Yanga Afrika amechukua kombe.
Sisi tumeipanga timu yetu kwa malengo, sio kwa kukusanya tu wachezaji, wewe weka hapa weka hapa. Sisi timu yetu ni kwa malengo, malengo makubwa. Na malengo yetu ya msimu huu, kama unakumbuka, tulikuwa tuna malengo. Malengo ya kwanza ni kufika hatua makundi. Tukatoka makundi tukaona inawezekana, tukaenda robo. Tumetoka robo tunaenda nusu finali. Ilibaki kidogo hivi kanuni zikainyima Yanga kombe la Afrika. Simba wangeuana hapa tungechukua ile kombe la Afrika. Na niseme tulikoanzia hapa, msimu unaokuja tusipoleta kombe la shirikisho tutaleta kombe la klabu bingwa. Mimi nawaambia kweli, nia tunayo na uwezo tunao.
Mimi nikushukuru Frenk, tukutana baada ya dakika.
Asante sana sana.
Kadi yako hii bwana.
Asante sana.
Haya bwana mtazamaji wa Super TV, umeona kile ambacho kakizungumza Frenk ni baada hapa kuzungumza haya yote, tutakutana baada ya dakika 90 za mchezo. Super TV tumekusogezea karibu Yanga yako.